Mitaa mbalimbali ya mji wa Mombasa kama vile hapa Majengo, ambapo kulikuwa katikati ya mgogoro ule, shughuli za maisha zinaendelea.
Twashukuru kidogo sasa kumetulia, manake uhalifu ulikuwa ni mwingi sana. Kama mimi mwenyewe ninavyokuambia, mimi ni mzaliwa hapa. Na mimi nimeona mambo mengi sana. Ilikuwa kwa kitambo fujo ikitokezea kote na kuja inashilia hapa. Hapa nilipo ndo kitovu cha mambo yote. Hata ukaenda Makupa police station utaambua kona pale kwa DO ni hatari kabisa pale.
Katika kona ya mtaa wa Mvita katikati ya eneo la Majengo Mombasa, vijana wako katika harakati za kuosha magari. Wengine wanapamba magari, kazi inayofanywa kwa ustadi na kundi la vijana hawa waliofungua biashara hii.
Sasa security iko tight sana, eh? Vijana pia wanaogopa ile vijana kushikwa aenda alale kule ndani. Kiangalia na wakati unaenda akaja kutoka akiangalia angalia akiba, akiangalia mabadiliko kumebadilika sana, amerudi nyuma kwa sababu ya vile amekaa kule ndani sana. Naona badala ya kufanya mambo yote haya afanye kitu cha maana.
Miaka kadhaa iliyopita ilikuwa vigumu kuona vijana wa eneo hili wakiwa katika shughuli za biashara. Sehemu kubwa ya vijana walikuwa wameingiwa uoga wa usalama na wengine wachache walikuwa wamezivaa siasa kali zilizoenea Kenya. Njia tofauti zimetumika kuwasaidia vijana wa Mombasa na Kenya kwa ujumla kugeukia njia mbadala.
Kama mimi hapa nilipo nina vijana karibia 60 nimewafundisha ujuzi huu wa kuchora. Na hata ukitaka unaweza ukaona vijana wengi, kuna mpaka vijana wengine wanasoma skuli na wako na ujuzi, mtu kumpa magari anakuchorea. Kiasi ni ndugu zetu wadogo watu tumewapa ujuzi.
Wengine wameamua kutumia mziki na sanaa ili kuwarai vijana wenzao. Mfano ni huyu msanii mzaliwa wa Kisauni Mombasa, Kelvin Omondi, maarufu kwa jina la Omslow Montana.
So mavijana wengi sana mtaani wanauliwa. So hiyo kitu ilinitia moyo kama usanii wangu wa kutumia kipaji changu cha hip hop, kutumia kipaji changu cha hip hop ku reach out kwao. So yeah, exactly that's what I've been doing. Acha gun shika mic, basically ni kuambia mavijana kuwa crime doesn't pay.
Tofauti ya sasa na wakati ule ni mchana na usiku. Wengi waliona kuwa nchi ilikuwa inaelekea kubaya kiusalama, hasa pale Rais Uhuru Kenyatta alipolazimika kupazia sauti swala hilo.
I ordered county commissioners to
Niliamrisha makamishna wa kaunti kufanya kazi na kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi kinachoongozwa na Balozi Kimani kuhakikisha kila kaunti imezindua na kutekeleza sera ya kukabiliana na kuzuia uhalifu na itikadi potofu. Nafurahi hilo limefanyika. Hatua hii inalenga kulinda na kuhamasisha wakazi haswa maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya na Mombasa, kwa kuwa tumekuwa tukishuhudia visa vya ugaidi katika maeneo hayo.
Hali ya taharuki iliendelea kwa miaka kadhaa kwa matukio ya kujirudia rudia. Miaka 5 tu iliyopita, magenge ya magaidi yaliyojihami yalivuruga tena Mombasa, mitaa ya Majengo, Kisauni na Kibokoni Old Town. Walianza kuwalenga watalii wa kigeni na baadhi yao waliuawa. Mataifa kadhaa yalitangaza tahadhari ya kuzuru Kenya, hali iliyotatiza sekta ya utalii. Wazazi waliteta sana kutokana na vitendo vya watoto wao mara walipoanza mashambulio baina ya makundi hasimu.
Na naweza kusema jambo hili limeletwa na wanasiasa pia. Wanasiasa wanachukua hawa watoto wanaenda kuwatumia. Baada ya kura kuisha wanawadampa watoto. Huyu mtoto ameshazoea kila siku anashika 300, anashika 500, ananunua rungi. Leo kura imeisha, atapata pesa? Inabidi aingie kule bila kuvuta ile kibugizi, hata enda kufanya yale maasi ambayo alikuwa ametumwa. Sasa leo ana arosto, hana pesa, atafanya nini? Ataingia kule, atamnyonga mama, atamnyonga hata babake, kwa maana vitendo hivi tumeshaviona hata ndani ya nyumba zetu.
Kuona matatizo haya ya kiusalama ilikuwa dhahiri kwa mashirika kutafuta mwafaka. Mkutano huu wa vijana ulioitishwa na shirika la Red Cross kutafuta amani na usalama uliwakutanisha vijana wengi kupatana. Hata waliketi na kula pamoja, kutubia peupe, msamaha, ili kuleta mwamko mpya wa amani.
Niliua mara mbili, nilichoma kanisa, nilichoma gari ya polisi, nilifanya mambo mengi yani. Mimi sasa hii nilikuwa kotini na mada tatu na robbery sita na break and stealing mbili na terrorist, kesi ya terrorist moja. Nilikuwa na kesi tisa mimi kotini. Lakini sasa nimereform, nimekuwa mtu mwingine, niko free, naweza tembea kama wewe sasa.
Salma Mohamed nikiripotia VOA kutoka Mombasa.